Sana kuendesha bootcamp ya ideation, yani phase yetu ya kwanza ya ulelewaji pamoja na ukuzi wa vijana wa Chuo cha Uhasibu Arusha katika kiotamizi hiki cha IAA Business Startup Center ambayo imekamilika rasmi. Na bootcamp hii ilikuwa ina theme ya Innovative Solutions for Community Problem Project. Tulikuwa na malengo makuu mawili, moja ikiwa ni kufanya mindset change ya wanafunzi wa Chuo cha Uhasibu Arusha, wale ambao wamepata nafasi ya kushiriki katika bootcamp hii ambayo tuliiendesha, na mindset change hiyo ni kwenye upande wa ujasiriamali zaidi, namna ambavyo watu wanauchukulia ujasiriamali, hasa wanafunzi wanaosoma vyuo vikuu pamoja na vyuo vya kati, lakini namna ambavyo wanaweza kuwa na hali ya kujiamini ya kwamba wanaweza kuleta masuluhisho mazuri. Ndio maana theme ya bootcamp yetu ilikuwa inasema ideation phase bootcamp, na theme yake ilikuwa ni Innovative Solutions for a Community Problem Project. Tulikuwa tuna phase kuu mbili. Ya kwanza ilifanyika ya certificate na diploma baada tu ya kumaliza mitihani yao ya semester, na ya pili ikafanyika baada ya kumaliza mitihani ya semester ya degree. Bootcamp hizi zote mbili zenye theme moja zimekuwa na matokeo makubwa sana. Tumeona hata namna ambavyo ufikiri wa watu umekuwa tofauti tofauti. Nikikumbuka mwenyewe mwanzoni wakati tunaanza bootcamp hiyo, wengi hata walikuja kama vile kwa kubipu bipu, walikuja kwa kuangalia ikiwa je, niendelee na bootcamp hii ama la. Lakini tunashukuru consistency ambayo wamekuwa nayo mpaka tumemaliza nao na kufika hatua ya mwisho ya kufanya pitching na kugraduate kwenye phase hii ya kwanza. Na wengi walikuwa wamekuja mwanzoni na mawazo tofauti, wengi walikuwa wanawaza normal things, like ninaweza kubake, ninaweza kufanya bite, lakini baada ya kupitia tool mbalimbali ambazo wamepata training kwa wiki zote mbili kwenye phase zote mbili, wametoka na kuja na mawazo bunifu kama ambayo leo mmeshuhudia na mnaweza kuyaona wakipitch. Hiyo inaonyesha namna gani impactful of the bootcamp imekuwa na dhimu ikiwa imefaana kabisa, kwa sababu lengo kuu la pili ukiachana mindset change ilikuwa ni kuleta solutions, kuwazalisha solution providers kwenye jamii yetu ambayo wanaweza kwenda kutoa solution bora kulingana na matatizo ambayo wanaweza kuya observe, kuya research kwenye jamii husika. Hivyo nitoe pongezi kwanza kwa washiriki husika wa bootcamp ambayo wameshiriki, lakini pia Chuo cha Uhasibu Arusha kupitia department yake ya Business Startup Center. Hivi ndivyo namna ambavyo tunafanya kazi kuwaandaa vijana kwenye upande wa ujasiriamali pamoja na ubunifu, kuwaza nje ya kile ambacho kinaonwa katika macho ya kila siku au macho ya kawaida. Na jambo lingine lenye kupendeza zaidi, sio tu kujifunza ujasiriamali kwenye madaftari, lakini ilikuwa ni kujifunza kwa vitendo, hatua kwa hatua. Na ndani ya bootcamp nzima tulikuwa tunatumia tool kubwa moja tu ambayo ilikuwa ni design thinking. Tool hii ilikuwa inalenga kila hatua kuhusisha solution unayotaka kuitoa pamoja na wahusika wanaoenda kuipata hiyo solution. Yaani ikiwa wameona tatizo fulani, kabla ya kuzalisha solution iliwahitaji kutumia tool hiyo kwenda kwa jamii, kuhisi vile jamii wanahisi, kufanya interview nao, kujua namna ambavyo wao wanalichukulia hilo tatizo. Hiyo imewasaidia sana pale wanaposema sasa tunazalisha solution, unazalisha solution ambayo kweli inahitajika kwenye soko. Hivyo tunaamini kabisa mwaka wao mmoja, kwa sababu kumaliza ideation phase kwa kupitia hizi bootcamp mbili ndo mwanzo wa safari yao ya ujasiriamali ndani ya Chuo cha Uhasibu Arusha, specifically kwenye department ya Business Startup Center. Tunategemea watakutana na phase kuu mbili mbele ya product and business development na hatimaye kufanya phase ya commercialization. So tunategemea watakuwa na mawazo bora zaidi. Tunawategemea ninyi solution provider ambao mmetoka kwenye bootcamp hii, mtakuwa mmenolewa ipasavyo na mtakuja na solutions ambazo kweli zinahitajika kwenye jamii. Nichukue nafasi hii kwanza kuwakaribisha wanajumuiya yote wa Chuo cha Uhasibu Arusha. Bootcamp ambazo tumezifanya, matokeo yake na matunda yake mtaenda kuyaona tarehe 28 mwezi huu wa tatu. Mwezi huu wa tatu tarehe 28 ndiyo kutakuwa kuna pitching competition kubwa ambayo imeunganisha bootcamp za phase mbili. Wale waliofanya mwanzoni certificate na diploma na watakaofanya na ambao wamemaliza hivi karibuni bachelor degree, wote kwa pamoja watakwenda kufanya pitching ya pamoja tarehe 28. Wamenolewa vizuri kupitia pitching zilizopita na kuelekea tarehe 28 wanajiandaa sasa zaidi kwenda kufanya pitching yao ambayo imekamilika. Kwa tutegemee kuona solutions nzuri ambazo tulikuwa tukiziongelea kwamba jamani kuna bootcamp inafanyika, jamani kuna bootcamp imefanyika. Na Sao Media wamekuwa wakitangaza zaidi ya mara moja kwamba mwanze kuapply bootcamp.
Bootcamp ikiwa imefanyika. Sasa ili muone matunda ya kile ambacho tulikuwa tukikifanya, mimi nisizungumze zaidi kwa sababu nitakuwa namaliza huo utamu. Niwakaribishe tarehe 28 na labda muendelee kufuatilia channel hiyo ya Sao Media kwa sababu mtapata taarifa ya kujua fomu rasmi ya kushiriki tarehe 28 itakapotoka ili muweze kuapply, na mtapata nafasi ya kujua wapi tunafanyia na itakuwa ni saa ngapi. Lakini itakuwa sio siku ya kukosa, itakuwa ni siku bora kati ya siku ambazo umewahi kuhudhuria, ukishuhudia vijana wasomi alafu wadogo kabisa wakileta suluhisho ya matatizo ambayo kweli yanaifesi jamii yetu.
Nikasema ngoja nikae labda nita add something. Kwa hiyo nikaja nikajifunza for all that time. Mimi ni mtu chronic sana, but hichi kitu ni cha kwanza kunitoa kitandani asubuhi. Yaani hichi kitu ni cha kwanza. Apart from education, hichi kitu ndo cha kwanza. So I love it kwa kweli. Imenifanya nijue kuhusu entrepreneurship, imenifanya ni socialize na watu. I thank God.
Na imani kwamba kuendelea kushiriki katika bootcamp kutaweza kutupa sisi manufaa zaidi na kutuweka katika sehemu zaidi ya kupata fursa tofauti tofauti tukiwa kama wanafunzi wa IAA, lakini pia tukiwa kama an expected product of the society in the coming years after our graduations.